Na tukisalia mahakamani, kusikizwa kwa kesi ya mauaji ya mwalimu na mwanablogu Albert Omondi Ojwang kumeahirishwa hadi Disemba mwaka huu. Jaji wa mahakama ya Kibra anayesikiza kesi hiyo, Diana Kavedza, alitenga siku 4 kuanzia Disemba 14 hadi Disemba 17 mwaka huu kama siku za kuhojiwa kwa mtaalamu wa kisayansi wa halmashauri huru ya utendakazi wa polisi IPOA Joshua Mutua na mashahidi wengine na upande wa mashtaka. Ushahidi wa hii leo kutoka kwa mtaalamu huyo uliangazia kanda za CCTV zilizopatikana kutoka hospitali ya Mbagathi ambazo ziliwanasa maafisa wa polisi wakiutoa mwili wa Ojwang kutoka kwenye gari la polisi ukiwa umefunikwa kwa kutumia shuka nyeupe na kuweka kwenye machela mwendo wa saa 8 na dakika 11 usiku wa tarehe 8 mwezi Juni mwaka jana. Kanda hizo za CCTV pia zinaonyesha maafisa wa polisi wakisukuma machela hiyo hadi eneo la mapokezi ya wagonjwa. Mahakama ilifahamishwa kwamba muda mfupi baadaye mwili wa Ojwang ulirejeshwa kwenye gari la polisi na maafisa watatu wa polisi wakiongozwa na naibu OCS Samuel Ng'ang'a na kisha gari hilo kuondoka. Washtakiwa ambao ni OCS wa kituo cha polisi cha Central Samson Taalam, makonstable wawili wa polisi na raia wawili wameshtakiwa kuhusiana na kifo cha mwenda zake Albert Ojwang.
Unidentified person.
They are captured.
They are captured loading an unidentified person into the police vehicle before driving out of the hospital compound at approximately 02:15 hours. On 8 June 2025, at around 01:35 hours, three uniformed police officers in a police vehicle are observing wheeling the deceased, are observed wheeling the deceased towards the casualty area on a stretcher.
Yes.
They are later seen returning to the vehicle with the deceased still on the stretcher. With the deceased still on the stretcher, placing him into the vehicle and departing at around approximately 02:15 hours. My lady, it is worth noting that all this time they were proceeding to casualty area, the vehicle was unmanned. Nobody was left to guard the vehicle.
The exam of PW4 on 14th of December at 9. And then further hearing of this case on 15th, 16th, and 17th at 9 a.m.